Ukayakabili kama wewe si mfungaji mzuri, kama wewe si mwana maombi aliye sawa, aliye mwana maombi wa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 17:21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia. Mathayo 17:21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna mapepo hayawezi toka yakaachilia mpaka ufunge na kusali. Haleluya. Kuna mapepo hayawezi toka hata kwa sababu unaenda kanisa. Lazima ufike mahali pa kufunga na kuomba. Mkristo anayekula January to December, huyo alikufa kiroho zamani, yuko tu kwa idadi ya watu, lakini kiroho hayuko. Haleluya. Yuko yani miongoni mwa watu, lakini kiroho hata jina lake lilifutwa kwenye kitabu cha kiroho. Maana hamwathiri shetani kwa chochote, hawezi leta hasara, hana alama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwangalia mambo yake yanaonekana kama ako nywele, lakini si nywele, amegandamizwa, ametumwa, amewekwa kwa mtumwa wa shetani. Na akiwa chachi ana chachu, akiwa kwa chachi ana chachu, chachu kidogo chachua dongezi zile anazifanya si za Mungu, ni za baba yake. Maana yuko pale kukontroliwa akili na devil. Kwa maana yeye hata kama yuko pale, yeye yuko pale kutimiza mission ya yule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ambaye anataka kuwa kiroho lazima afanye mazoezi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yanasema wala milango ya kuzimu. Sikia, turudi pale pale. Mstari gani jamani? 16, mlango wa 16. Tulikuwa tumeenda 17. Mlango wa 16. Sikia ile sasa 19. Nami nitakupatia wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kuna vitu ni mjana nilikwambia tuombe tufungue watu waliofungwa. Yale maombi unaomba, kuna watu wanafunguliwa sasa. Haleluya! Kuna watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafunguliwa. Wakati tunaomba Mungu anafanya. Hatuombi hati kujaribu kubahatisha, tunaomba Mungu anafanya nini? Anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kijana aliniandikia ujumbe baada ya vile tumeendelea katika maombi siku hizi kadhaa. Akaniambia, Pastor, nilikuwa kwa kanisani nafanya kazi pale kwa vyombo, na nilipoondoka mimi nimerudi nikawa mlevi. Lakini sasa wiki mbili zimepita, Mungu amenizungumzia sana na akaniambia kama nataka maisha yangu nirudi kwa kazi yangu. Nikamwambia wacha tuombe. Akaja ni jana, nikaona bado anazidi kutufuatilizia, huwa ananifuatilizia sana kwenye mitandao kama unaangalia. Nikamuuliza, sasa umefikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia nataka kuona. Nikamwambia fanya haraka, kesho asubuhi uje unione. Akaja akaniambia nimeoteshwa ndoto mara ngapi? 3. Na nimeambiwa nisiporudi kile kitanipata. Nikamwambia rudi. Hata wewe ndio umekuja kwa wakati wa sawa. Maana nataka kufanya mikutano ya nje na wewe ndio ulikuwa unatafuta. Ingia kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia Jumapili kuja nikuombee uanze kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilishakwambia hivi tumeanza niliwaambia tunafunga 14 days alafu tunawacha. Tunaingia kwanza ma crusade, tukitoka tunarudi tena 7 days. Hii kanisa itakuwa ya kufunga. Yule hawezi kufunga ataenda. Ambia mtu hapa ni kufunga tu. Hii ndio mwaka tutafunga ile hujawahi funga. Halo, tutakuwa kila mwezi tuna siku za kufunga.
Tutakuwa kila baada ya miezi tuna masiku za kufunga. Hii ndio mwaka tutaomba, hatujawahi omba. Sema amina ya nguvu Bwana. Kuongea kinyonge nyonge kama ambaye hauelewi kile ninakiongea. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu atawaleta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu atawaleta. Sasa haleluya. Maombi ya kufunga na kuomba yanakuelezi. Bwana Yesu asifiwe. Yanakufanya nini? Yanakuondolea nguvu yanakuongezea nguvu ya kukabiliana katika ulimwengu wa kiroho. Yanakuongezea nguvu ya kukabiliana na vita katika ulimwengu wa kiroho. Maombi ya kufunga na kuomba yanakuongezea nguvu. Biblia inasema Mungu hataki huwapa nguvu wasiokuwa na nguvu. Kwa hivyo hakuna nguvu nyingine ambayo wewe unaitafuta, si kwa kula wala kwa kunywa, bali kwa kukaa katika uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kufunga yanakupatia uweza wa Bwana Yesu asifiwe, kukabili milango ya kuzimu. Kama hujui, na ninajua watu wengi hawajui, ya kwamba unapotangaza umeokoka, moja kwa moja unaanza kuwa adui wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Umetangaza vita, na watu wengi hawajui hivi ya kwamba ulipookoka umetoka kwenye kikosi cha kishetani umeingia kwenye kikosi cha wana wa Mungu. Wewe ni mteule, unaitanishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu wewe ni mteule, tayari ujue milango yote ya kuzimu inakufunguka kukabiliana na wewe. Sema milango ya kuzimu. Unajua tunaposoma maandiko kuona tu milango ya kuzimu unafikiri ni vitu vidogo. Milango ya kuzimu hauwezi kukabiliana nayo kama Mungu hayuko pamoja na wewe. Na ili Mungu akusaidie kukabiliana na milango ya kuzimu, lazima ukubali kuwa mwana maombi wa kufunga na kuomba. Maana kuomba na kufunga na kuomba kuna kusaidia kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho na kuamurisha na kukabiliana na kutangaza. Maana matangazo unayotangaza kupitia njia ya maombi na kumwambia shetani, ninakushinda katika jina la Yesu. Ukiwa umefasti, ile maneno inakuwa na power. Haleluya. Hayo maneno dhaifu. Milango ya kuzimu iko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kupinga wewe usipige hatua. Hebu msambazie neighbor milango ya kuzimu. Hebu msambazie kama tuko hai. Milango ya kuzimu iko hapo kukupinga wewe usiwahi kupiga hatua. Kila wakati unapofanya jambo, milango ya kuzimu inainuka. Elewa hiyo. Ndio faida ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema nataka kufungua biashara, milango inainuka ya kukupinga. Ukisema nataka kuoa, milango inainuka. Nataka kuolewa, milango inainuka. Nataka kufanya mradi, milango inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, fungua nami kitabu cha Mathayo. Kitabu kile cha Mathayo. Kitabu kile kinatufundisha mambo mazito sana ambayo Yesu mwenyewe aliyasema katika kitabu cha Mathayo. Haleluya. Mathayo mlango wa 16. Naomba twende hapo 16. Mlango wa 16, tuko pamoja. Nataka tusome mistari miwili, mstari wa 18 na 19. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kile ambacho Mungu anakitangaza hapa Bwana Yesu Nitalijenga kanisa langu katika mwamba ambayo milango ya kuzimu haitalishinda. Wewe uko hapo kukabiliana na milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu si mchezo. Yaani ni mapepo yanafunguliwa ya kuja kupigana na kile ambacho unatamani kukifikia. Bwana Yesu asifiwe. Milango ya kuzimu, wakati unafikiria kufanya jambo, inasema sasa ni wakati anataka kufanya hii. Tumesikia na plan ya kujenga, tumesikia tutainua maroho pale kwenye uwanja, tutainua maroho pale kwenye pesa zake, tutainua upinzani. Siku unaenda tu naangusha mawe, unaona watu wanatokea, hata ujua wametoka wapi, wameletwa na mashetani. Milango ya kuzimu, maana hukuomba, ulianza vitu vyako kienyeji, hukumwalika Mungu. Yoyote anayejenga pasipo Bwana kujenga na yeye anafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Milango ya kuzimu imeinuliwa na shetani, lakini Yesu anamwambia Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Unapokuwa mtu wa maombi, jua ya kwamba unakabiliana na mateto yale yenye magumu, unakabiliana na mashambulizi yasiyo ya kawaida. Unapo ndiposa, wacha nikwambie, maombi ya kufunga na kuomba huwa shetani hapendi, maana hiyo ni silaha. Haleluya, hiyo ni silaha. Ukifunga mbingu inakubaliana na wewe. Ukifungua, sikia, soma mstari wa 19, sikia 19 anasemaje? 19 anasemaje? Anasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa. Ni kufungua vifungo vya watu. Haleluya! Kazi ya saumu ni kufanya nini? Kufungua vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kufungua vifungo, sema kufungua vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua saumu iko na nguvu sana. Kazi ya saumu ni kufungua vifungo vya watu na kuwaacha uhuru. Kila kifungo ambacho kimefunga watu, utaona Sunday watu wakifunguliwa kwa hizi ibada katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaitisha moto, tutaitisha moto. Hata ukiwa nyuma kule utabebwa tu, utaletwa hapa mbele. Tunataka tuweze kuexperience power ya Mungu wetu, tuione. Bwana Yesu asifiwe. Sunday itakuwa moto bila moshi. Natangaza katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema katika Isaya 58 mstari wa 6 anasema nini? Je, saumu niliyoichagua si ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuacha uhuru walioonewa, na kwamba kuivunja kila nira. Naona hiyo ndio nguvu ya fasting. Sema nguvu ya fasting. Kufungua vifungo vya uovu. Unajua vifungo vya uovu ni mtu ambaye amefungwa na mapepo lakini hajiamini, anafikiria bado yeye ni mtumishi. Haleluya. Ukimwangalia, yani unamwangalia, hata ukimwangalia kiroho, hata ukimwangalia kimwili, huyo ametekwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya maombi haya wanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Wanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Wanakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Kama unaamini shout haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo vya uovu. Kifungo cha uovu kinakufanya unakuwa mjuaji na hauna ujui. Haleluya. Unajua kifungo cha uovu ni yule mtu yani umepagawa bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Maombi kama haya yatafungua watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Kifungo cha uovu kinamkalisha mtu, kinamfanya mtu asijielewe. Na kifungo cha uovu kinamshuhudia mtu wewe uko sawa kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja ndugu mmoja akanifuata, Nikamuuliza, Mungu ni Mungu wa vita. Sema Mungu ni Mungu wa vita. Hakuna vita utashinda kama wewe si mtu wa kufunga na kuomba. Tambua asili ya Mungu wako ni Mungu wa vita. Na ndiposa unaweza kuiona hii katika kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mlango wa 15. Angalia vile inasema. Kutoka 15 inasema nini? Mstari wa 3 inasemaje? Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Mstari mdogo sana katika kitabu hichi. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Jina lake ni nani? Mtu wa vita. Sasa kama Bwana ni mtu wa vita, tangia alianza vita akipigana na wakati anatumia kina Joshua, akina Kalebu, hata wewe umeingia kwenye msororo wa vita. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wewe umeingia katika nafasi ya nini? Ya vita. Wacha kujidanganya. Kama wacha nikwambie, shetani yuko hapo kuhakikisha hakuna mahali unakwenda. Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3, sikia vile nasema. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Vita vyetu si vya mwili. Lazima uombe na kufunga. Sema kama unataka kushinda vita, lazima uombe na kufunga. Tamkaza kabisa, lazima uombe na kufunga. Huwezi kuwa mtu wa kutia ndani January to December wewe ushindane na mapepo na milango ya kuzimu, haiwezekani. Naongea kuhusu Mungu wa vita. Inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili huu, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili huu. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili huu. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Maombi ya fast yanaangusha ngome. Kila ngome iliyo juu yako lazima ikaanguke kwenye maombi ya fast. Haleluya! Sema kila ngome, tamka, tamka, kila ngome iliyo juu ya maisha yako, ngome ya kichawi, ngome ya kiuganga, madhabahu ambayo ni ngome ya umasikini, ya ufukara, jioni ya leo, wewe ngome, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngome yana nguvu kuangusha hata ngome. Tuko hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ngome, usicheze na ngome. Ngome ni kitu ngumu, haivunjiki. Unasikia tu vunja ngome za shetani tuvunje. Vunja. Ngome haivunjiki kwa rahisi. Ngome inavunjika kwa maombi ya kufasti. Huwezi kuvunja ngome hivi tu ati katika jina la Yesu, katika jina navunja ngome zako. Eh? Na umedishi sima na marage be mpaka hata waomba na ukipumua kwa shida, maana ulishiba. Haleluya! Nataka nikuambie kila ngome itavunjika wakati umevaa silaha za kiroho. Silaha za kiroho ni maombi ya prayer and fasting. Ambia mtu prayer and fasting ndio inavunja ngome. Bwana Yesu asifiwe. Silaha hapo, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Inaangusha ngome. Ngome ni kitu ngumu. Ngome ni milango ya kuzimu. Ngome haiwezi. Sofia, hii sikujua kuna ngome ziko hapa. Mahali tunakwenda kutangaza injili kuna ngome. Haleluya. Kuna ngome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu yeyote akisema mimi nimesalimu amri na nimetubu nataka kuingia kwenye kazi, ingia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema watendakazi ni wachache. Ombeni Bwana alete watu gani? Watendakazi. Kanisa kuna wengi, lakini hapo unafikiria hata kwa hiyo kuuliza nani ataiva? Bwana Yesu asifiwe. Nani atasimama mahali fulani? Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo haikijalishi, tunaweza kuweka hata CD ikaimba na kwanza kule tutakuwa na wahubiri usiku usiku kule. Jioni jioni sasa ndio mmetoka kazi saa 12 ndio mnakuja huko. Haleluya. Ndio tunaanza sasa saa moja moja. Pale saa moja usiku ndio shetani sisi tunamkamata. Watu wanaokoka kama mchezo. Haleluya. Watu hawataki kuokoka wakionekana, wanataka kuokoka wakiwa kwa giza. Haleluya. Mungu ananiambia pale watu wanataka kuokoka wakiwa kwa giza. Ukianza injili yako mchana waokoki, wanakuangalia kwanza, utasimama mbali. Giza likiendelea wanasongea wenyewe. Giza likiendelea wanasongea mpaka wanaingia kwa madhabahu ndani. Haleluya. Haleluya. Sema shetani lazima utashindwa. Nataka nikwambie, tunataka tuweke miezi 6 ya kuangalia kile tumekifanya matunda yake ni yapi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe toka tu kazini kuja usimame pale kama mmoja tu. Usimame unisupport tu kwa maombi yako. Sasa hivi mimi naendelea, wewe unaomba tu, Baba nitie nguvu. Haleluya. Hiyo tu imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Tutapigana. Sikia nikwambie, siku za kwanza huwa zinakuwa ngumu, lakini unapoendelea anga inaendelea kufunguka, ushindi unaendelea kufunguka, ushindi unaendelea kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuona Mungu. Naenda haraka haraka kidogo. Tumefika 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate sikia, tukiangusha kila mawazo na kila kitu maombi ya fasting inaangusha mawazo mabaya. Unajua kuna watu wanaweza kuwazia mawazo mabaya, asema haendi kokote, na utakwenda, maana mawazo yao yatakuwa bure. Sema naangusha kila mawazo mabaya yaliyo kinyume changu, kila ananiwazia mabaya, mabaya yake kamrudie. Anayesema sitasonga kuanzia sasa, mawazo yake mabaya na yarejesha kwake katika jina la Yesu. Mimi lazima nitasonga katika jina la Yesu. Haleluya. Tukiangusha kila nini na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Sema sasa nateka nyara. Sema nateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo katika jina la Yesu. Wana wa the Word of God, tangaza wana wa the Word of God, tunawateka nyara sasa, fikra zao zikamatwa na Yesu katika jina la Yesu, wakamtii Yesu, wakatii katika jina. Tumeteka kila fikra. Utaona tu akija wenyewe. Madam crusade. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tu exercise hizi nguvu zinafanya kazi, tuzijaribu. Haleluya. Tuweze kuona matokeo. Mwezi wa pili wote nje. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona pale kuna matunda tuarudi tena Thursday ijayo. Thursday, Friday, Saturday. Kuna matunda tu. Alafu tutaingia Sofia sasa pale Sofia kwenye madukani pale moyo wa Sofia yenyewe. Nishaangalia huwa ninatembea na gari kila hapa pazuri kwa crusade hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila nikitembea na hapa ni pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima tufikie yale Mungu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wataendaje wasipofikiwa? Wataingiaje? Watakujaje bila kufikiwa? Lazima tuwafikie. Lazima tuwafikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 5 umesikia vile umesema, tukiangusha kila mawazo na kila kitu kilichoinuka, chochote kilichojiinua kwenye maisha yako, una mamlaka kukiangusha. Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Mungu. Teka nyara Baba, nateka nyara yule mtu ambaye atakuwa anaombesha siku hiyo kani Mwandoe, unasema sasa, kabla tujakaribisha mtumishi wa Mungu, tunateka nyara akili zote, tunateka nyara mawazo yote, tunateka nyara roho zote, tunateka nyara zote, tunazitisha. Nakuta watu wametekwa nyara. Haleluya! Unajua watu waliotekwa nyara ndio wanaendaje? Wametekwa nyara. Lazima tujue mbinu ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Mikutano tunaiandaa kwa kipindi kizuri, kipindi ambapo moto wa Mungu unafanya kazi, kipindi ambapo moto wa Mungu unafanya kazi, Kitabu kile cha Waefeso kinasema maombi ya kufunga ni haleluya, ni kuchukua silaha za vita. Unapofunga na kuomba ni kuvaa silaha. Sema silaha. Wakati unafunga na kuomba unavaa silaha kwenye maisha yako ya kiroho. Ni silaha. 6:13. Cha tuanzie 13. Nasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote simameni. Twaeni silaha. Maombi ni moja ya silaha ya kutwaa kwenda kuingia kwenye vita. Wacha nikwambie, mahali unakwenda ni mahali ujue ya kwamba pale kuna watu wamefunga kijiji. Kuna mzee anaweza kuwa pale amefunga hiyo kijiji. Kwanza mahali tunaenda kuhubiri ni mahali vijana wanakaga wengi. Ujue ukiona mahali vijana wanapenda kukaa hapo kuna kitu kilipandwa hapo. Haleluya. Sasa sisi tunakwenda kwanza, siku ya kwanza na uchawi. Tunachukua holy, tunachukua nini? Mnachukua anointing. Kwenda unapanoint kwanza hapa. Hii area nime anoint. Watu wataokoka, watu tunafungua. Bwana Yesu asifiwe. Na mnikumbushe, kuanzia Sunday tutataka kila mtu awe na siku moja ya kufungia hiyo mkutano. Tupate watu wa Sunday, Tuesday, Wednesday, siku zote. Yaani tuanze kuweka. Hakuna mkutano tutaufanya bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunakwenda kwa vita. Tunakwenda kufungua watu ambao wamefungwa kwenye dini. Wanateseka. Lakini wamepewa matumaini na dini na wameshikilia dini. Haleluya. Lazima tukaonekane pale sisi tunakwenda. Hatuendi tukuhubiri, tunakwenda kufungua waliofungwa. Tunakwenda kutangaza uhuru wao. Tunakwenda kutangaza ukombozi wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati umefika. Maandiko yanasema basi vaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Si ndio anasema? 17 hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni 17. Ni 13, sorry. 13. Alafu inasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kushindana. Yaani tutakuwa na mashindano makali kati yetu na jeshi la shetani. Waganga na wachawi ndio jeshi la shetani. Mkiisha kuyatimiza hayo simameni. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Yaani lazima uwe na ujasiri. Haleluya. 15 na kufukiwa miguu utayari upatao kwa injili ya imani. Injili ya imani. Tunakwenda kuhubiri kwa imani. Na niko na matumaini kuhubiri kwetu kutaleta matunda. Na zaidi ya yote haya, mkitoa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto yule mwovu. Ngao ya imani ni nini? Hakuna hofu. Kuna wakati unasikia hapa mahali si pazuri, hapa mahali ni pabaya. Hiyo ni lazima uzime hiyo mishale kwa imani. Hatuendi pale hata kama kuna uchawi, hata kama kuna madhabahu, hata kama kuna mtu alizikwa akiwa hai, na sisi Mungu ashatuambia twende hapo. Tumekwenda tumejihami. Hatujakwenda kujionyesha picha, sisi tumejihami. Tumekuja tuko kamili. Ambia mwenzako tunaenda tukiwa kamili. Haleluya. Tunaenda tukiwa kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda tukiwa kamili. Lazima tuonyeshe tumeubeba huu mtaa huu, lazima tuubebe. Huu mtaa huu. Hebu nyosha mkono wako. Sema Bwana Yesu, huu mtaa tunauchukua na watu wake tunawachukua, na tunatuma nguvu ya Mungu ianze kukamata na ikawaamurishe. Tutakapoweka vyombo na sauti yetu kusikika, tayari kuwe na mavuno katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua by force. Ambia mtu tunachukua by force. Ambia mtu tunachukua by force. Maana maandiko yanasema tangia wakati unaona hata sasa. Tosha.